Yuko wapi Oscar?
Namwomba ile mdogo wangu Oscar.
Twende huku, twende huku. Habari yako? Kila wakati unatamani ufunguliwe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kama baada ya muda hiyo kitu
Inakufa moyo.
kinatoweka. Inapokuja kiu ni kama wafunguliwa, lakini
Inatoweka.
wazazi wenu hawakumwabudu Mungu wa kweli. Walitumia sana uganga na wakaamini sana mambo hayo kuliko Mungu. Na hata kipindi fulani cha nyuma wewe ulitegemea sana kuangalia hawa watu
Ndio.
kuliko Mungu. Sasa imepelekea ni kama amefungwa. Adui anapokuja anafuatilia wazazi wenu, kwa sababu wazazi wenu kwa asili hawakumtafuta Mungu kwa undani. Kwa hiyo kutoka hapo ndio maana mnaona ishara, mnampenda Mungu kila wakati, unataka kupanda kiroho, unajikuta kabisa hiyo kitu inakuja na ndio hivyo. Na hata wakati mwingine watu wanapoambiwa funga na kuomba upande wako unashindwa kabisa.
Kabisa.
Yaani unasema sasa sio najifanya siwezi, inashindikana. Tutaomba. Elewa.
Asante.
Walifunga nafsi yako. Na pia ndio maana baadhi ya kwenye ulimwengu wa roho ni kama wamepigwa zongo, lakini kwa njia ya roho ya wanawake.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Ndio maana unaweza kumwangalia huyu kampenda, angalia, unamwangalia, unaangalia, unaangalia, amepigwa zongo na hiyo roho ikakutesa.
Asante.
Taomba rehema kisha nitakufungua. Sawa. Baba, naomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Naomba rehema Mungu. Warehemu, maana wao wenyewe hawawezi. Hawawezi bila wewe. Hawawezi bila wewe. Nahitaji rehema zako. Wafungue Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu yoyote ya adui, kila mlango wote uliokufunga, unaozuia usitembee kama Mungu anavyotaka, unaweka kikwazo ili usiende kama Mungu anavyotaka, kwa jina la Yesu Kristo nakutenganisha na ufalme huo wa nguvu za kiganga, ziondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Toweka kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Kila wakati wapande kiroho, naomba rehema na watakase Mungu, na wafungua, wafungulia njia yao na wafungulia anga lao lisifungwe tena. Na watenganisha na anga la wazazi walikotoka, watenganisha na hizo roho zisiwafuatilie kabisa. Kutoka sasa watoto wako wapande kiroho, watembee sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na neema ya Mungu wako iwafunike katika jina la Yesu. Amen.